Are going to discuss the causes of the conflicts by using two plays that we have done.
Mwaka 2020 AyoTV pamoja na millardayo.com iliripoti taarifa kutokea mkoani Arusha za mwalimu anayefahamika kwa jina la Veronica Kidemi ambaye alikatwa mkono wake wa kulia na mume wake. Mwanaume huyo inaelezwa kwamba alimkata mkono wake wa kulia kwa kuwa na wivu wa mapenzi. Sasa mwalimu huyo alitibiwa kwa zaidi ya miezi 3, lakini sasa hivi amerejea na anaendelea kufundisha wanafunzi katika shule ya Sokontu iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha. AyoTV pamoja na millardayo.com ikiwa imepita sasa zaidi ya miaka 2, tumefika hapa shuleni tuweze kuangalia maendeleo yake, lakini pamoja na hayo kuna jambo ambalo limemshawishi la kuamua kufungua taasisi ambayo itakayokuwa inawatetea wanawake pamoja na watoto. Mwalimu, habari ya leo?
Nzuri, habari yako?
Salama, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Veronica Daudi Kidemi, ni mwalimu wa Sokontu Sekondari, ila hapo awali nilikuwa nafundisha Ilkiding'a Sekondari. Nilihamia hapa baada ya tukio lile kwa sababu ni mazingira ambayo nilikuwa siwezi tena kuendelea kufanya kazi. Na ni mwaka 2020 tarehe 25 siku ya Ijumaa ndo nilipata shida ya kukatwa mkono na mume wangu. Sio kwamba alikuwa ananikata mkono, actually alikuwa ananiua, lakini Mungu alinisaidia nikawa ninakinga hizo panga zilizokuwa zimenyoshwa kwenye kichwa changu, nikawa nimeokoka pale. Kwa hiyo akafanikiwa kunikata mkono. Mimi nimeanza kazi hapa 2021 baada tu ya kupona nikaona nije niendelee na kazi yangu. Kwa hiyo 2021 ndo nilianza kazi. Ndio.
Unawezaje kufundisha? Kwa sababu mwanzo mkono wa kulia ndo ambao ulikuwa unautumia kufanya kazi ya kufundisha wanafunzi, lakini kwa sasa unaandika kwa mkono wa kushoto. Unafanyaje kazi?
Actually na nimejitahidi kujitrain kuandika kwa mkono wa kushoto, na kwa sasa hivi nimeshaweza kuandika kwenye karatasi sana sana kuliko ubaoni. Ubaoni ndo naanza kutrain mkono sababu ilikuwa ni ngumu kidogo ubaoni kuandika kwa mkono wa kushoto, na ukizingatia kwamba huu mkono pia ni mkono ambao nilipunch panga ikiwa kwa juu, kwa hiyo na yenyewe ilikuwa na wenyewe ulikuwa umekatwa nikawekewa chuma. Kwa hiyo for the time being nilikuwa siwezi kuandika ubaoni, ila namshukuru Mungu currently najitahidi tahidi, though ni ngumu kunyosha hivyo, lakini namshukuru Mungu pia kwamba hapa shule uongozi wa shule wananisupport sana, wanajua uwezo wangu wa kudeliver, na kwa hiyo huwa nikiandaa notes kwa mfano by writing au kwa kutype, na ruhusiwa mimi kwenda kuprint na kutoa copy na kuwapa wanafunzi wanaandika notes kabla sijaingia darasani. Kama juzi tulipewa tuzo ya kufaulisha kwa 100%. Hivyo na bado wanafunzi wanafanya vizuri sana, wananielewa sana. Ni tuzo tulipewa na halmashauri, tulipewa vyeti vya kufaulisha na mkuu wa wilaya, kwa sababu kuna wadau mbalimbali wa elimu waliguswa kwa walimu ambao wamefaulisha masomo yao kwa 100%. Kwa hiyo tulipewa hivyo, na hapo ndo ninapoendelea kujipima kwamba kumbe nina uwezo tu mkubwa wa kudeliver, though siandiki ubaoni, ila ninamshukuru Mungu kwamba uwezo wa kudeliver amenipa.
Kwa hiyo na ulipata tuzo wewe kama wewe ya kufundisha somo gani?
Toe Literature in English. Hii ni shirika linaitwa VOWA, ni Voice for Women Africa, ni sauti ya mwanamke Afrika. Nimekusudia kabisa na nina passion ya kusaidia jamii yangu, kwa sababu naona baada ya tukio langu mimi hapa, hata Arusha hapa hapa, matukio mengine yameendelea kuibuka sana ya ukatili na mengine kuhusu wanawake, sana sana watoto pia. Kwa hiyo niliwiwa sana baada pia ya kuwa nasoma comments baada ya mimi kupata ile shida, comments za watu. Nilikuja kugundua kwamba watu wengi sana wana uchungu moyoni, maana unakuta wanaume wana reply au wana comments yani negatively kabisa, ni mtu unamuona kabisa anapitia changamoto. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu mtu ni ana uchungu moyoni. Na nimeona kabisa kwamba mimi ni mwalimu, Na nina uwezo wa kumconvince mtu, na hata kisaikolojia naweza nikamsaidia mtu ambaye anapitia changamoto na mtu pia ambaye ana uchungu moyoni, jinsi ya kurelease ile uchungu, kwa sababu mimi nimekuja kugundua kwamba kitu kinachopelekea ukatili na kufanyana vitendo vibaya ni uchungu. Unamkuta mtu ana uchungu ambao hawezi kustahimili na hana kitu kinachoitwa adversity quotient ya kuweza kupambana na kile kitu ambacho kimempata ili aweze kuraise na kuwa mtu mwingine bila kusababisha shida nyingine kubwa zaidi ya ile. Kwa hiyo pia niliona kwamba kuna watu pia wamepitia ukatili na kuna watu ambao wamepata changamoto nyingi sana kwenye maisha, lakini unamkuta mtu kwamba ameshindwa tena kusimama. Unamkuta mtu ameanguka akalala kabisa. Kwa mimi namshukuru Mungu, sijawahi kukutana na mwanasaikolojia yeyote. Sijawahi kukutana na mwanasaikolojia yeyote, lakini namshukuru Mungu nahisi Mungu amenipa uwezo, ile adversity quotient ambao unakutana na changamoto lakini unapata way forward ya kukabiliana na ile changamoto bila kusababisha changamoto kubwa zaidi. Na nilishakuwa tunaenda katika semina tofauti tofauti, kongamano tofauti tofauti kwa ajili ya kupinga ukatili. Kwa hiyo mara nyingi sana wananialika kama speaker pale, na nikienda kuongea kiukweli watu wengi wananiambia kwamba tulitegemea ukianza kuongea tulie, lakini cha ajabu unaongea alafu tunafurahi tunacheka. Nani alikucancel? Namwambia tu sijakanseliwa na mtu, ila Mungu alinicancel mwenyewe. Na napendaga sana kuona kwamba yani kupata shida au changamoto sio mwisho wa maisha. Kwa hiyo unaweza tena ukasimama ukaendelea na maisha mengine. Mimi najua ukatili unaanzia mashuleni sana sana, kwa sababu wanafunzi wengi, mimi na uwezo wa kuwafikia wanafunzi wengi na kuwafundisha kuwa wanaume wazuri baadaye na wanawake wazuri baadaye, kwa sababu kila mmoja akisimama katika position yake, mimi nahisi kama ukatili hawezi kuwepo, na upendo pia, kuwafundisha watoto upendo. Kama mkurugenzi wa VOWA, ninaomba kwa heshima na taadhima, wadau wa elimu, taasisi, mtu binafsi, mtu yeyote atakayewiwa kufanya na mimi kazi, namkaribisha sana kwenye shirika langu, kwa sababu limekuwa issued juzi mwezi wa 5 mwaka huu. Namkaribisha sana aniunge, ani support. Nitaenda popote pale, nitaenda vijijini, nitaenda kwa wanafunzi, nitaenda kwa baba semina za baba, semina za wamama. Nitajitahidi kwa juhudi zangu zote, Mwenyezi Mungu akiwa ananisaidia, ili kwamba at least, kwa sababu na mimi Mungu aliniacha nisife kwa neema yake, niokoe hata roho moja. Namba zangu ni 0755 21 25 06. Naitwa Veronica Daudi Kidemi, ni mkurugenzi wa Voice for Women Africa. Instagram Kidemi Veronica, unaweza ukanipata Facebook Veronica Kidemi.